Speak to me. I'm listening.
Tunajifunza mambo 10 ya msingi ambayo unatakiwa uyajue unapotaka kutembea na Mungu. Leo tuko sehemu ile ya pili ambayo bado tunaendelea nayo, inayozungumzia kupambanua. Na katika kupambanua kuna mambo manne ya msingi ya kupambanua: mambo machafu, mambo ya siku zote, na mambo mema na mambo matakatifu. Sasa mengine haya matatu tumeshamaliza, tuko lile la mwisho ambalo linaeleza juu ya matakatifu. Na katika matakatifu kuna mambo manne ya msingi. Wacha kohoa yatoke, maana mlishakunywa madawa ya kienyeji sana, na wacha Mungu ayatoe. Nachotaka kukuambia katika zile sehemu nne tunazoendelea nazo, tuko kipengele kile cha mwisho nacho cha utakatifu. Na utakatifu una mambo yake manne: upendo, huruma, uvumilivu na utakatifu wenyewe. Na haya matatu yote manne yanasimamiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake kusimamia haya niliyokuambia. Haleluya. Sasa kama unataka kutembea na Mungu, kuna mambo yake ya msingi kabisa unapaswa uyajue. Yaani hata ukilala unajua, ukiamka unajua. Sawa sawa? Sawa sawa. Nayo ni upendo. Sasa upendo huu una faida gani? Jicho la Bwana linakuwa kwako. Narudia sana sentensi hiyo. Unapokuwa katika hali au katika ile tabia ya upendo, jicho la Bwana linakuwa kwako. Haleluya, haleluya. Sasa jicho la Bwana ili liwe kwako, ni lazima ufanye kitu kinachohusu nini? Upendo. Na jicho la Bwana ni nini? Zakaria 4 mstari ule wa 10 anasema hivi: maana nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli. Siku moja nilizungumza habari hizi, sawa sawa, eh? Kama umeamua kuwa mtu wa upendo, basi Mungu hukuita wewe Zerubabeli au Joshua. Haleluya. Ndipo anasema naam, lile jicho la Bwana maana yake ni nini? Anasema naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapigao mbio huko na huko duniani mote. Sasa hayo macho saba ni nini? Haya ndiyo macho saba ya Mungu au jicho la Mungu likizunguka dunia yote kuangalia ni nani amchaye Bwana. Haleluya. Sasa anayemcha unajiliwa na fadhili za Bwana, na hizi fadhili zinapokuja zinakuja katika utimilifu wote wa Mungu, na utimilifu wote wa Mungu unapatikana katika jicho la Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Sasa jicho la Mungu ni nini? Jicho la Mungu ni hii. Moja, roho ya Bwana atakaa juu yako. Sasa kama wamcha Bwana, maana huwezi kumcha Bwana kama huna upendo, utakuwa mnafiki. Yanakuingia, yanakuingia. Kwa maana kumcha Bwana kuna kuja pale unapojua kupenda. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa unapomcha kuna jambo moja la muhimu sana linafunuliwa kwako, nalo ni jicho la Bwana kufunuliwa kwako, au jicho la Bwana linakuangaza. Sasa lile jicho la Bwana haliko jicho moja peke yake, yako saba ndani ya mmoja. Sasa yale macho saba ni kitu gani?
Yale macho saba maana yake ni roho ya Bwana moja, roho ya hekima mbili, roho ya ufahamu tatu, roho ya shauri nne, roho ya uweza tano, roho ya maarifa sita, roho ya kumcha Bwana saba. Sasa roho hizi saba zinafunuliwa kwa mtu mmoja. Sema amen.
Amen.
Unapofika mahali pa 100% ya kumpenda Mungu au kupenda watu walioumbwa na yeye.
Speak to me. I'm listening.